Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, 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 kila siku, kila siku, kila saa, nifu Bwana. Tunakupenda usiku wa leo Mungu wetu. Hakika tunafungua mioyo na fahamu zetu, utusemeshe. Rehema zako Mungu zikawe juu yetu na kusihi hakika yake Mwokozi Mungu mtukufu, katika viwango vyako vya utakatifu. Utukubali kwa damu ya Yesu Kristo jioni ya leo, uturehemu jioni ya leo Mwokozi Mungu mwema, na useme nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Na watu wa Mungu wakasema amen. Amen. Shangilia Yesu wetu. Amen, amen, amen. Asante praise team, mnaweza kukaa. Naweza kumsalimia ile jirani yako kulia na kushoto, mwambie karibu katika ibada ya Bwana. Leo ni siku ya mwisho wa juma, ni siku ya mwisho wa mwezi, ni siku ya mwisho wa mwaka. Ni siku maalum sana. Sema amina. Kabla hatujapokea shuhuda mbalimbali za matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amewatendea watu wake katika usiku huu, tupate neno fupi kuweka msingi wa yale ambayo yako mbele yetu. Wajibu wa muamini kwa Mungu. Wajibu wa muamini kwa Mungu. Wajibu wa muamini kwa Mungu. Muamini anao wajibu wa aina mbalimbali kwa Mungu katika maisha yake ya kila siku kabisa. Na mojawapo ya wajibu ni kumshukuru Mungu muumba kwa mambo mbalimbali anayoyatenda. Siku kama ya leo ambayo ni siku ya mwisho wa wiki, siku ya mwisho wa mwezi na siku ya mwisho wa mwaka, ni siku maalum sana. Kumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine si jambo la kuchukulia kirahisi, kwa sababu kuna miezi 12 imepita, kuna majuma 52 yamepita, kuna siku 365 zimepita, lakini tena kuna masaa zaidi ya 8760 yanapita sasa. Kuna dakika zilizopungua 5,525,600, na Ukihesabu huo muda ni kama mfupi lakini mrefu. Ni kama mrefu lakini mfupi. Mambo uliyokumbana nayo mema na mabaya ni mengi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Asifiwe Yesu. Ukiwa unaumwa masaa 12 ya usiku ni mengi. Ukiwa mzima masaa 12 ya usiku ni machache. Ukiwa na tatizo masaa 12 ya mchana ni mengi. Lakini ukiwa na amani masaa 12 ya mchana ni kama dakika chache sana. Na mwaka unapoanza ukiwa na changamoto ni siku nyingi. Kwa hiyo kufika siku kama ya leo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu aliyetufikisha jioni ya leo. Mwokozi Mungu wetu asifiwe sana. Mstari mmoja katika Zaburi ya 105 mstari wa kwanza. Zaburi ya 105 mstari wa kwanza, Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Yesu wetu asifiwe. Anasema haleluya, mshukuruni Bwana. Mambo matatu tu: mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Katika shukurani, tunapokuwa tunamshukuru Mungu, tunawajulisha watu matendo ambayo Bwana ametutendea. Asifiwe Yesu. Kabisa, Mungu ambayo ametutendea. Lakini wakati huo huo tunajua tulivyomhitaji mwaka unaoisha, tunamhitaji zaidi kwa mwaka unaofuata. Ndio maana nasema liitieni jina lake, maana bado mnahitaji uwepo wake katika maisha yenu ya kila siku. Shukrani ni jambo kubwa sana lenye mguso kwa watu wote wawili, mtenda hisani na mtendewa. Mtenda hisani asiposhukuriwa huwa anakuwa na hisia tofauti sana. Kwanza anawaza na kufikiri kwamba alichotenda inawezekana akikupokelewa asiposhukuriwa. Na Mungu asiposhukuriwa anajisikia kama kwamba alichokitenda hakikupokelewa. Lakini tena yamkini hakikubalika. Unajua, ukimtendea mtu jambo jema afu asikushukuru, unakuwa unawaza kwamba inawezekana yamkini hakukubali wema niliyomtendea. Lakini jambo la tatu unakuta ni kwamba inawezekana hakuthamini alichotendewa. Mtenda anajisikia vibaya, inawezekana hakuthaminiwa kwa jambo alilolitenda. Na jambo la nne, anaweza kuwa anaona labda alichokitenda hakina maana, hakina maana. Na mwisho anaweza kahisi kama amepuuzwa yeye mtenda hisani. Kwa hiyo mtendewa hisani hata kijikausha kwamba ilikuwa ni haki yangu, ilikuwa ni haki yangu kabisa, lakini bado moyo wake utamsuta sana kwamba hakutoa shukurani. Na watu wa siku za mwisho mara nyingi sana Biblia inasema ni watu wasiokuwa na shukurani. Wana maneno mengi sana ya mahitaji, lakini hawana maneno mengi sana ya shukurani. Jambo ambalo si kwa wajibu wa Mkristo halipaswi kuwa namna hiyo kabisa. Kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Lakini kabla ya kumshukuru Mungu tueleze kidogo kumshukuru Mungu, kushukuru ni nini? Shukrani ni neno linalotolewa kuashiria kukubali hisani uliofanyiwa. Ndugu zangu, ni ajabu sana sana. Yaani hivyo ulivyo, mwili wako una misuli 600. Ile tu kwamba unaweza ukainuka unapotaka kuinuka na ukaenda, acha kabisa. Kuna ushirikiano mkubwa sana wa misuli 600 mpaka unaweza ukainuka mahali ulipo. Ikichachamaa hutoki ulipo kabisa. Lakini tena ukiangalia hewa unayoivuta kwa siku moja, kwa siku moja ni debe 600. Sasa fikiria mara siku 365 ni debe ngapi? Kama ungetakiwa kutoa tozo, wewe ungefikia tarehe ya leo kweli? Hata kama wangekuuza wewe na ulivyo navyo, Ungelipia siku chache sana halafu unazikwa. Hiyo tu. Yesu wetu atusaidie sana sana. Kwa misingi hiyo, shukurani huwa ni kutamka neno au maneno na kufanya tendo la kuonesha unathibitisha kabisa wazi bayana kupokea, kukubali na kuthamini wema uliotendewa na Mungu. Mungu ametutendea sana. Nasema Mungu ametutendea mambo sana. Kwa misingi hiyo, kumshukuru Mungu ni kutamka neno au maneno, lakini tena tunaambatanisha au kufanya tendo la kuonesha kwamba tunathibitisha kupokea na tunathibitisha kukubali, lakini tena tunathibitisha kuthamini wema aliyotutendea. Ukiangalia maisha yako na yale Mungu anayokutendea, kwanza hukustahili. Umestahilishwa tu. Hukustahili. Umestahilishwa tu. Hukustahili kabisa. Na unapoenda mbele za Mungu kushukuru, unatamka neno au unatamka maneno ya kushukuru, lakini pia unaambatanisha sadaka yako ili kujiungamanisha na Mungu na kujiweka wakfu kwa Mungu wetu. Nikashangaa sana mwandishi wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 31 anasema hivi: ndipo Hezekia akajibu, huyu ni mfalme, akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkamletee dhabihu, mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa kwa Bwana. Kwa hiyo shukrani ni kutamka neno au maneno, kuthibitisha kukubali, kuthibitisha kuthamini, kuthibitisha kupokea wema ambao Mungu amekutendea, lakini pia unaambatanisha na sadaka yako ya shukrani. Kwa nini tumshukuru Mungu? Ziko sababu za msingi, lakini tutaje chache. Zipo nyingi, tutaje chache. Ya kwanza, kutoa shukurani kwa Mungu ni tendo la ibada. Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Kutoa shukurani kwa Mungu ni tendo la ibada. Anasema sisi tumeumbwa ili tumwabudu Mungu wetu. Katika Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, 95 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, njoni tumuimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Asifiwe Yesu kabisa. Moja. Lakini pili, kwa nini tumshukuru Mungu? Ni kwa sababu kumshukuru Mungu ni kumpa yeye utukufu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda. Ni kumpa Mungu utukufu, tunampatia credit kwamba yeye ndiye ametenda. Yeye ndiye ametenda. Yeye ndiye ametenda. Kama kuna jambo umefaulu mwaka huu, kama kuna kitu umefanya kikaenda vizuri mwaka huu, ujue ni yeye ametenda kupitia wewe. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Ametenda kupitia wewe kabisa. Waliokwama kufanya ulichokifanya wewe ni wengi. Ni wengi. Na sio kwamba unawazidi. Isipokuwa Mungu amekufanyia wema. Kwa hiyo waamini wakikosa kumtolea Mungu shukurani, wanakosa kumpa utukufu anaostahili kupewa. Kwa shukurani ni kumpa Mungu utukufu kwa mambo aliyoyatenda. Mwandishi wa kitabu cha Injili ya Luka, Luka sura ile ya 17 mstari wa 16 mpaka 18. Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari wa 16 mpaka 18 anasema, Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Waliponywa wakoma 10, akarudi kushukuru mmoja. 10, akarudi kushukuru mmoja. Na Yesu anauliza, wako wapi waliotendewa na Mungu ili warudishe utukufu kwake yeye aliyetenda? Ukihesabu mambo ambayo Mungu amekuepusha nayo mwaka huu, una sababu za kumshukuru. Asifiwe Yesu. Hakuna kitu kigumu cha gharama kubwa sana ambacho hakiwezekaniki duniani kama kutunza mwili. Kutunza mwili ni gharama kubwa sana. Ukiwa namna hii hujaugua huwezi jua. Lakini ukiambiwa wale ambao wanabadilishiwa damu kila baada ya miezi miwili na wanalipa milioni 3, ndio utajua kwamba kutunza mwili ni gharama sana. Huo mwili wako ukiingia dosari kidogo, gharama yake sio ya polepole. Ndio maana kuna bima ya afya. Kwa nini? Kwa sababu si rahisi kujitibisha. Hata si kama naongea na watu wa Mungu jioni ya leo. Kwa hiyo kuwa hai tu namna hii, unakuwa mzima namna hii, una sababu zote za kumshukuru Mungu sana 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 kabisa. Sasa hivi hakuna biashara kubwa kama biashara ya mwili duniani. Kuonana tu na mtaalamu wa afya, kuonana naye unalipa, na sio polepole, unalipa. Ukiangalia kipimo tu kimoja cha kukuchunguza mwili wako, ukipewa bili unaweza ukatoroka hospitali. Na kuna watu wanafia ndani, sio kwa sababu wasingetibiwa, hawana uwezo wa kutunza hiyo miili. Wewe unayo neema. Nasema wewe unayo neema. Asifiwe Yesu. Kwa misingi hiyo sisi tuna sababu kabisa za kumshukuru Mungu ili kumwabudu, lakini kumrejeshea utukufu kwa matendo yake makuu aliyotutendea. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Kushukuru kwa kila jambo kunaingiza mambo makuu matatu. La kwanza, unamshukuru Mungu kwa kila jema ulilomuomba akakupatia, umekutana nalo. Unajua katika huu mwaka ziko siku ambazo ulikuwa na kicheko sio polepole kabisa. Mungu akakujalia neema. Linaweza kuwa unamshukuru kwa jema alilotenda Mungu ulilokutana nalo ukafurahishwa moyo wako. Inawezekana kabisa kwamba ni majibu ya maombi kwa mambo uliyoomba Mungu kwa ajili yako mwenyewe au kwa ajili ya watu wengine wanaokuhusu na wasiokuhusu, lakini amejibu kabisa. Na unajua kumshukuru Mungu kwa jambo jema ambalo limekutokea ni rahisi, si ndio? Rahisi sana. Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 19 na 20, waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso sura ile ya 5 mstari wa 19 na 20 anasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Asifiwe Mwokozi. Lakini tena kuna kumshukuru Mungu kwa kila ulilokutana nalo lisilo jema. Na hiyo inakuwa ngumu kidogo. Jambo ambalo si jema umekutana nalo alafu unaenda kumshukuru Mungu. Sinaona inakaa kama kushoto hivi eh? Jambo si jema. Sio rahisi. Lakini maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika katika Kristo Yesu. Iko namna hii, hakuna jambo linaloweza kukufika ambalo Mungu hakujua kabla na kuruhusu. Hakuna. Kwamba uliibiwa, alijua. Kwa sababu gani? Ziko sababu nyingi. Inawezekana ni uzembe wako, inawezekana ni kutokujua, au inawezekana tu ameruhusu kwa sababu zake yeye Mungu. Sasa ukiangalia Ayubu yaliyomfika, maana itokana tu na kikao cha Mungu na adui. Umemwona mtu wangu? Nimemwona. Huyo ni mtu wangu sasa, kwa sababu umemrundikia mamali nini, watoto, afya, gusa vitu vyake uone kama atakuandama. Halafu anapewa ruhusa, anaguswa na hana taarifa. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa anakufurahia wewe, akaruhusu adui akuguse. Maumivu yako hayana kabisa sababu zozote za wewe kuwa mkosa. Isipokuwa Mungu yeye anatukuzwa kupitia maumivu yako tu. Haikaagi sawa sana kibinadamu kwamba sasa Mungu anawezaje akanitesa? Hakutesi, isipokuwa anakutesti. Unapitia kwenye mazingira magumu ili tu yeye Mungu aoneshe ukuu wake, kwamba unaweza ukavumilia katika shida na bado humuachi. Anajidaia wewe kwa wale waliomuasi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi kabisa. Na ndio lilitokea kwa Ayubu. Kwa hiyo unaambatanisha sadaka ya shukrani ambayo huwa haitolewi tu kwa ajili ya yale mema tuliyoyapata, lakini hata na yale ambayo yalikuwa ya changamoto na unashangaa. Mwandishi wa Zaburi ya 116 mstari wa 17 anatudokeza jambo hili. Anasema hivi, Zaburi ya 116 mstari wa 17, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ukisikia dhabihu ya kushukuru sio kitu cha polepole. Sisi tunakuwa tumezoea sana kushukuru kwa mema tu, mazuri tu aliyotutendea, lakini huku tukisahau kuwa hakuna linaloweza kutugusa ambalo yeye ameruhusu. Sasa dhabihu za kushukuru ni pale unapoenda kutoa shukurani huku unatoa na machozi kwa maumivu uliyoyapata kwa jambo unaloenda kushukuru. Umefeli alafu unaenda kutoa sadaka ya shukurani. Si unaona unaonekana kama wewe akili zako hazina akili. Umefukuzwa kazi alafu unaenda kutoa sadaka ya shukurani. Umefilisika, kale kalikobakia unaenda kutoa sadaka ya shukurani. Si unaona kama unakuona wewe akili zako haziko vizuri. Kumbe ni katika kushukuru namna hii unampatia Mungu utukufu kwamba hili nalo limenigusa, uliruhusu, maana kuna jambo unataka kunifundisha. Mwambie jirani yako, hakika Mungu ni mwaminifu sana. Sababu huwa Mungu analo jambo ambalo anaweza kuwa anataka ujifunze kupitia tukio hilo ili upate maarifa zaidi na kunyenyekea zaidi, kisha umpe Mungu utukufu. Nilishangaa sana wakati namsikia Mfalme Daudi katika Zaburi ile ya 119 mstari wa 67. Zaburi ya 119 mstari wa 67 anasema, kabla sijateswa mimi nalipotea. Ha? Lakini sasa nimelitii neno lako. Baada ya kupata kamchapo ndipo sasa kaanza kutii neno la Bwana. Lakini kabla sijateswa mimi nalipotea. Kwa kuna namna fulani hivi Mungu anaweza karuhusu jambo likakugusa kwa namna ambayo hukutarajia na ukapata maumivu, kumbe anakutengeneza ukae sawa, ujue kwamba upo duniani na dunia hii na mambo mengi sana, ili uweze kukaa mkao unaostahiki muamini. Mwokozi Yesu asifiwe. Lakini tena huwa tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tumemuomba atutendee. Bado hajatutendea, Lakini tunamshukuru tukiamini kwamba hakika atatutendea. Maana maombi ni kusema na Mungu, na unaposema na Mungu unatakiwa uwe na imani, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mtu yeyote asiyekuwa na imani hawezi kumpendeza Mungu. Mwokozi Yesu asifiwe. Ndiyo maana Marko sura ya 11 mstari wa 23 na 24, Marko 11:23 na 24 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yesu asifiwe. Yapo mambo umepanga kufanya katika mwaka huu unaoanza, umemwomba Mungu akufanikishe katika mwaka huu tunaoanza sasa punde tu. Unatanguliza shukrani, unatanguliza sadaka yako ya shukrani kwa imani katika Mungu unayemuomba kabisa kabisa. Neno la Mungu linasema katika ahadi zake Mungu, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ule wa 9 anasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 9 anasema hivi, yakitujia mabaya upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Ni ahadi ya Mungu kwa wale waaminio. Yesu asifiwe. Ni ahadi kabisa kabisa kabisa. Na unapomwambia, na ikiwa umekuwa na changamoto katika mwaka huu na unatarajia Mungu akutendee muujiza katika mwaka unaokuja, amini kwamba Mungu atakutendea. Amini kwamba Mungu atakutendea. Katika mwaka huu tumekuwa tumemwomba Mungu katika mambo mengi mbalimbali ya binafsi, ya kanisa, ya kijamii. Tumeomba kwa ajili ya serikali yetu, tumeomba kwa ajili ya serikali tangu ngazi ya mtaa, kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa na taifa na wizara. Tumekuwa tunamuuliza Mungu na kumuomba sana. Msione vinaelea vimeundwa. Msione vinaelea vimeundwa. Yale maombi ambayo mmekuwa mnaomba tangu Januari katika madhabahu hii yamefanya kazi kubwa sana. Haya mambo mnayoyaona yakitendeka ni kwa sababu ya maombi yale uliyoyaomba kabisa. Ni kwa sababu ya maombi ya tumeombea nchi mbalimbali duniani, kitaifa na kimataifa. Na sasa hivi tunaleta mbele za Mungu wetu maneno ya shukrani na kuambatanisha sadaka tu kwa yale ambayo tunaamini Mungu atatutendea na hakika atatutendea. Kupatia mstari mmoja katika Zaburi ya 44, Zaburi ya 44 mstari wa 7 na wa 8, mahali anaposema, bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Kama ungeoneshwa ambao wamekuwa wanakukimbiza katika ulimwengu wa roho, ungekuwa kila ukiamka ukiwaona unazimia, unazimia, ukizinduka, ukifungua macho ukiwaona unazimia tena, unazimia, ukizinduka ukiwaona tena unazimia. Lakini Mungu ameficha hiyo, ipo katika ulimwengu wa roho na anakupigania. Wewe unaona tu kiinuka, unaenda, unafanya, unarudi, unafikiri ni nguvu zako, kumbe hamna. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Tusimame.